Mtazamaji wa Bongo Plus TV, asante kwa kunitazama. Mkongwe, umenielewa, na niko barabarani muda mwingi. Umenipata bwana. Ukitaka mambo ya njia nitakueleza, ukitaka sanaa utaikuta hapa kwangu. Sijui umenielewa?
Vyote.
Wala vyote sina noma.
Wote.
Ukitaka ufundi kama gari imezima kwenye mataa pia niite, lakini niambie njoo na spana kwa safari hii. Au unasemaje mkongwe?
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko na ndugu yangu kabisa, ni dereva mkongwe. Tuna stori nyingi sana za kuzungumza naye. Najua umesikia stori nyingi sana kuhusiana naye, lakini kunajua kuna mengine mengi pia ambayo hujasikia kutoka kwake yeye. Jina langu nimetoka Vigala 96 Victor Madaha. Of course Biaze Kamera yuko mwanangu kabisa Mo Creator. Ni Bongo Plus TV. Kiongozi, inakuwaje?
Wewe master. Haina noma ba mkongwe.
Tuko vizuri?
Kuzuri kabisa tena, labda ukuharibu wewe.
Mara mwisho maana nikutana na wewe unakuwa ni mtu fulani hivi ambaye unakuwa una vibe muda wote. Pengine vibe inatokana na nini hasa?
Vibe inatokana na mashamshamu. Hizi kazi za udereva tulizokuwa tunazifanya lazima uwe na vibe muda wote. Yaani kichwa yako, maana unaonana na watu wa kila aina. Kwa hiyo ni lazima unaonana na Mportugiza, unaonana na Mbangubangu, unaonana na Msouth Africa, unaona Mkongomani, unaona na Mnyarwanda. Kwa hiyo lazima kichwa yako iwe inanasa kila lugha. Ndio maana naongea Kibondei, Kizigua, Kisambaa, Kidigo. Hawa Digo kidogo mmewakataa. Lugha yao naona kama vile wakina Chetechi kwa nyoka. Hawa siwawezi.
Vipi?
Wadigo ni ndugu zetu, Wadigo watani zangu, lakini sasa nashangaa wao jina moja lina familia nzima yani. Mwakisua, Mwakisua, Mwarizo, sijui nani, Mwakinyo. Utasikia Mwakinyo huyo. Huyo Mwarizo, huyo Mwakisua. Ni mjomba wetu huyo. Wakina Kisua wengine.
Unachezea umo umo.
Bana wanasigda lakini mambo yao naenda kiza kikiingia. Na wakimbia.
We. Vitu vingi sana.
Bana vitu vingi sana, ndio maana nikaambia, ndio maana mkakimbia doda nyi kwao Digo, kwa Wadigo.
Okay, sawa. Pengine sasa ukizungumzia labda kama hivyo mtu anaweza kahisi labda wewe ni wa Tanga. Origin yako ni wapi hasa wewe? Umetokea
Origin yangu mimi ni Muheza. Yani origin yangu mimi, ubini wangu, kabila yangu ni akina Mwana FA baba, ndio kabila moja. Wenyewe wasema munda ni mwe mhakansia, yani kabila moja mpaka ni udugu. Kwa udugu ni wa kabila. Lakini hatuna udugu wa kuzaliwa.
Udugu kutoka sehemu moja tuseme.
Mweza kwa Kopwe na Mtindilo kwa Mhanya kwa Muhamadi Suwae. Ni
Umekutana naye Mwana FA?
mimi sijawahi kutana naye Red Endeli bwana. Kila akija mmetumwa Kongo. Akiondoka na mimi ndio nimeingia. Basi unakuta ile mnadi yani Paraguay na Peru. Twapishana.
Hizi harakati za kuendesha magari kwa maana mabasi manini, zenyewe umeanza wapi? Huko huko Tanga au ulianzia mwaka gani?
Harakati za kuendesha mabasi mimi nimezianza Tanga.
Mwaka gani hiyo?
Nimeanza mwaka 1987 nikiwa na kakaangu Selemani Mapama, hapa na kakaangu wa Kuchovya, hapa na ndugu yangu Kaburu Muhammad Hamduni huyo, unaelewa, mtoto wa Msambweni huyo. Hapa ndio nilikuwa napiga nao kazi hao. Na ndio alinifundisha kazi za mabasi kwamba kondakta akipigwa na wewe achia steering kapigane mlango.
Vae wote.
Wote. Mimi nikaenda nikatesti zali kama hilo, alafu ikatokea jino hamna kitu. Ala jino nondo baba.
Pigwa nondo?
Ala wauliza makofi kwa SS.
We.
Utaingia kituoni bila kupigwa wakati wewe ni mhalifu.
Usiniambie.
Lazima. Nimekula kichapo, nikatuliza boli, ikawa kila siku ni kila ugali siujui kwa yani hata ngekee sukari kwenye kikombe kimejaa lakini sioni utamu. Chumvi pia sisikii. Kumbe ulimi ndio ladha. Ulimi si ndio ladha kumbe.
Laza unapata raha.
Ladha unapata kwenye ulimi. Basi ikatokea ikawa hivyo.
Hii ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka nani hilo?
Songomindo za barabarani. Barabarani ina mambo mengi sana. Ni kama mlinzi wa mochwari, saa nyingine unaweza ukatukana na watu waliofuata marehemu wao, kumbe wala unakosa lolote, hujamuua ndugu yao wala nini. Sasa barabarani ina mambo mengi sana. Unaweza ukaenda huku kuna anaye kulaumu, huku kuna anaye kwambia kanyaga mashine itembee, mimi nawahi airport. Kuna anaye kwambia baba, mimi nina moyo wa kisukari, nina pressure imepanda juu hapa nilipo iko 150.
Kipindi hicho ilikuwaje wakati unaanza kuendesha magari? Unajua kuna sasa hivi na kipindi kile kwa kuna tofauti najua eh. Sasa hivi mwanzo ilikuwaje nyinyi wakati mnaanza nyinyi?
Sasa hivi sasa mwanzo ilikuwa dereva ni dereva haswa. Sasa hivi dereva sio dereva, ni derere.
Dele.
Maderere.
Kivipi?
Dereva mkuta shalobalo hata ikipiga basta dereva asemi nilijitetea. Dereva ipiga basta hapa ndio iangusha hapo mbele. Wakati atakiwa ikipiga basta ujitetee kadiri ya uwezo wako. Yani ushuke nayo, ushuke nayo, upangue kuanzia namba 10 mpaka unakuja ingia namba 5 mpaka unakuja ingia 1, unazichange marketing wenyewe unazita change marketing. Nitoke 10 nje 8, nitoke 8 nje 6, nitoke 6 nje 4, 4 mbanje kabisa, afu waje anza 1. Skeni inachuchumaa kama inakuelewa.
Hii juisi gani?
Pineapple na
Mama nipigie
Eh?
passion.
madereva wenzangu nao hawa.
Pineapple na passion.
Usulize.
Hii tofauti wa hii na ile pale ukoje?
Ile ni mixer, alafu hii ni pineapple na passion tu.
Baba Beka.
Oh.
Ile mixer ya matunda mchanganyiko mchanganyiko.
Haina noma dani wangu nakuamini baba.
Kwa mtu ambaye anatamani kufika hapa anafikaje kupata vitu kama hivi?
Baba niko Dar es Salaam hii nazunguka niko mitaa ya kati ya Magomeni
Mm?
Kwa mtu ambaye anataka afike apate vitu kama hivi anafikaje hapa?
baba.
Panaitwaje yani?
Panaitwa Tamtam Restaurant.
Najipigia juisi baba kidogo naongeza ukatili.
Asante.
Asante sana.
Okay, poa. Bana mimi nimeletewa bana hii si jina jina gani?
Oh, Mandela ya wapi?
Hii si imechanganywa, si imefanyaje? Hebu ngoja kwanza na mimi nionje kwanza nione vijiji vilivyomo vimo au inakuwaje.
Kibwewe.
Ngoja nionje kwanza.
Naaminia
Yes, nzuri bana. Simu ni nyingi eh?
yaani ni vijana wangu. Ni vijana wangu hao baba, ni vijana wangu hao kutoka Tanga baba, waliotumwa Mairoji, tuombe heri inshallah. Nitakutumia hujafika boda ya Tunduma dai mileage yote. Huyu dereva mwizi. Haina na baba mkongwe.
Simu ni nyingi.
Simu zinakuwaga nyingi kwa sababu vijana wangu wanataka niwaelekeze kazi.
Ah, huyu nani huyu?
Huyu kijana wangu ambaye nilimfundisha kazi ya utaniboi na sasa hivi ni dereva. Anaitwa Beka Mjeshi.
Beka Mjeshi.
Beka Mjeshi huyo mguu wa shingo mguu wa roho, nilikuwa nawaamini kweli. Unajua mimi natembea na taniboi kidogo mbabe. Hata nkilizua maana mimi mwenyewe fidodido. Naweza kutembea na taniboi naye mnyonge.
Inakuwa kidogo kipengele.
Kila siku tutapigwa kama mtu asufi.
Tulikuwa tunazungumza utofauti wa kuendesha magari kipindi kile na sasa hivi. Ukiacha kwamba kuna changamoto zipi hasa barabara na nini, zilikuwaje sasa route
Bara tunashukuru miundombinu yetu Tanzania imekuwa ni mizuri. Hatuendani na nchi nyingine jirani zozote zile. Yaani Tanzania sasa hivi Tanzania sasa hivi ukiingia labda uingie kichochoroni, lakini barabara kubwa zote zimekaa ziko safi.
sasa hivi?
Sasa hivi. Lakini zamani ilikuwa baba, yani kama hivi unakwenda unatingishwa wewe mpaka unalala unajiona kama uko kwenye bembea na unadagi dereva.
Eh? Noma.
Noma.
Zamani nilikuwa napewa story kwamba kwa mkisafiri kwenye magari unakuta mtu anasafiri na kuku nini, vyakula na nini. Ilikuwaje? Mko na experience vipi hizo mambo?
Ni safari za Kongo. Kongo ni lazima usafiri na kuku. Unajua katika madereva wengi Tanzania, wengi hatujui lugha ya Kiingereza. Wengi hatujui lugha. Sasa mimi kwa mfano mimi nilifika Kabwe. Kabwe nikafika chuo kikuu cha kimataifa kile cha kama Mlimani City wanaita Mulungushi. Kuna hoteli pale nikaagiza. Nataka chai maziwa. Not speech Kiswahili. No, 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 no. Nikadiscuss Kiingereza sifahamu. Nitaongeaje mimi? Ikabidi nimuite dada njoo. Yule aliyekuwa na pembe hivi alafu akamuliwa huku aitwa bwana. Dada ndio akaniambia miliki Chicago. Just wait. Kwa hiyo lazima ongee na mifano kama ongea na bubu.
Kwa kidogo mtu anaweza kuelewa.
Atakuelewa. Unajua huku tulikosa sana lugha. Na yote ni kwa sababu wazee wetu walivyotulea walisema kwamba hiyo lugha haina maana yoyote, wewe nenda zako madrasa urudi ukalale.
Kipindi cha umezungumza kwa unaendesha magari mabasi sasa. Ulikuwa unatumia route gani hasa wewe?
Kuendesha mabasi. Mabasi kazi nyingi yanayo conductor. Alafu mimi nilikuwa natoka Mombasa nda Nairobi nda Busia Kampala Malaba hiyo.
Route ambayo unaendesha ilikuwa ni wapi sasa?
Nilikuwa na tawakali.
Route namna gani hasa yenyewe? Vita na nini humo kwenye route? Sikia kuna mambo mengi sana.
Kule hakuna vurugu. Vurugu iko Kongo. Kongo. Kongo kuna sehemu moja yaitwa Funguruma, kuna mlima unaitwa kwa Mjeshi. Humo lazima upolo ubwabwa, ukipika ubwabwa kijungu kimeibiwa. Waweza kukuta kijungu hamna kama umekwenda swali swala ya saa 7, yani msikitini pia ende na sufuria yako. Bila hivyo kuta sufuria imeibiwa ya ubwabwa.
Sasa tukawa tunaishi maisha magumu ile mbaya. Ikawa dereva kila saa mkuta uso umejikunja kama alinda mochwale au kapewa shift ya kumiliki hela ya chooni.
Alafu kuna hichi kitu madereva mara nyingi mnashinda barabarani. Familia mnaziachaje sasa?
Familia tunaziacha na familia lazima uiache na white balance nzito. Kwa sababu njiani dereva akubalika kwa ngazi. Usizani dereva anatoa hela kwa mwanamke njiani. Ngazi tu. Na usharobaro yani. Amkuta dereva yani ajionyesha kama hakupangisha vile, naye kajenga nyumba yake Kariakoo. Kwa hiyo dereva tunapokeleka sana unajua. Kwa sababu dereva siku zote honga yake dereva umuwezi ujue jogoo mchele kilo 20, jogoo tena aliyemaliza milenia. Jogoo aliyemaliza milenia amjua. Akiwika oh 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 hapo baadaye atia ah.
Huyo ndio mkubwa sana huyo.
Jogoo mkubwa sana huyo. Amkuta hata miguu yake hailiki.
Noma sana. Au ndo mnaonga hao?
Utasema alichezea Madrid jogoo alivyokuwa na misuli.
Acha. Sasa huku nyumbani familia sasa hizo route na ambayo muda mwingine mnatumia muda mrefu sana kukaa huko nje.
Tunatumia miezi mitatu kwenda Kongo na kurudi.
Miezi mitatu. Watoto mnamwachaje huko?
Mama watoto inabidi umfundishe sana ibada ili atulie. Yaani umpige Pliton kwa sababu ibada ni Pliton, lazima arudi udogo tu. Ansikilize mimi. Kwa babake nani kasafiri, akirudi nitafurahi. Na ukirudi umemchukulia mkaa, mchele wake, nini, ukija piga naye selfie kwenye kochi. Basi hata kama pengine ujauzito wake mtoto atazaliwa Mchina, hiyo ni mipango ya Mungu. Wao wasemaje? Mwenye ubaya sio mtoto.
Mnapiga sana watoto nyie?
Njiani.
Madereva huku kwa maana mama mtoto. Watoto wapiga sana ambao wanakuwa sio wako pia.
Saa nyingine wachanganyiwa condition Mbagala hiyo. Land Rover ageuza 110.
Wewe. Sasa nazo vipi hizo sasa?
Hizo unacheza nazo vipi? Unasema kosa ni langu mimi, nilienda tripu za nyingi. Mwenzangu anayesuka makawa yuko mtaani, mbona katulia na mkewe au vipi? Kwa hiyo ile inakuwa hainaga noma.
Navumilia.
Unavumilia tu kwa sababu maisha ni haya haya. Utasema umfuatilie, pengine wewe pia baba kazulumiwa.
Ndio ile kwamba kitanda kizai alama.
Ndio inakuwa hivyo.
Lakini inakuja kwenye malezi sasa, unashafahamu bana kichuma sio changu.
Nalea mimi hata wewe Mchina nalea. Kwa sababu walea mtoto wa kambo. Alikuja na mama yake mgongoni. Utakuja kuwa mtoto aliyezaliwa tumboni tumbo lako. Huyo nalea na nikampa jina la babu vile baba mkubwa vile vile baba mdogo vile vile. Upande wangu kabisa, afu kukuta wampenda sana japokuwa ajua hapa li condition Mbagala hii. Mzigo mmenunuliwa Tabata huo.
Pigo hapa.
Umepigwa hapa Tabata lakini walea utafanyaje baba? Ni chako kile.
Zamani pia nilikuwa napewa story kwamba utekaji ulikuwa ni mkubwa sana. Nao siku hizi kuna usafiri, watu wanaruhusiwa kusafiri usiku, labda kutoka hapa kwenda mkoa fulani kwa mnatumia muda mrefu sana. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mepesi kidogo.
Unasikia bwana? Sasa hivi yani tunashukuru sana Jeshi la Ulinzi wa Polisi Tanzania. Hili mimi nalipa saluti sana. Yaani nawakubali moja kwa moja.
Kazi nzuri.
Patrol zipo barabarani. Wanakula patrol vizuri. Tunaangaliwa tena unaulizwa. Saa nyingine unajua dereva anapoendesha ni kama mtu aliyelala. Macho yake saa yote yako mbele kama anaangalia volcano. Umeelewa? Saa nyingine pia hajashtuliwa na askari. Wewe mbona turubai lako limechanwa hili? Unajua kumbe wamenidandia hapo nyuma wamechana. Au vipi? Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana amani iliyopo Bongo. Kwa kweli mimi amani iliyopo Bongo mimi nikisikia baya najua ni mpira wa baskeli. Au vipi?
Ile ukisikia Kongo
Nikisikia Kongo lazima niingie mvunguni au niingie kwenye kibini.
ishakutokea hiyo.
Ishatokea sana.
Ilikuwaje?
Ilitokea lakini sio Kongo. Ilitokea Burundi. Burundi ndege zinaitwa taxi. Zile ndege za angani zinaitwa taxi.
Kule.
Vurugu ikitokea hapo ndege inakuja haraka inamwambia oya geuzeni hapo katikati pana vurugu. Sasa saa nyingine una mzigo unaona akugeuza hapa ni uzito. Unaipiga emergency, unamwambia tani boy wako inama chini tulale tu. Huko mbele ambapo kuna vurugu mpaka vurugu zao ziishe. Lakini pia nako Burundi tunashukuru sasa hivi tuko safi. Sasa hivi kilichobaki ni Kongo, ni hao M23.
Basi.
Ni watoto nadhani ni vijana wadogo tu, ikiamua East Africa ikapiga M23 hakuonekana hata buti.
Hivi kwa hiyo unafahamu wale jamaa M23 wale watu namna gani hasa?
Wako Goma wale.
Unajua nyinyi mnasafiri mnafahamu historia. Nini wanachotaka hasa?
Wale jamaa nahisi ni wanamgambo.
Tena alikuwa wako katika nchi jirani.
Wapi hapa?
Unajua hii Kongo imepakana na nchi nyingi sana. Kwa hiyo siwezi jua ni nchi gani, Rwanda, Burundi au wapi, lakini wako katika nchi jirani na kuna anayewapa hobi ya utendaji wa mambo yale. Support. Kwa sababu huwezi pigana vita kama huna chakula wewe. Anayekuletea chakula nani katika hilo pango? Inaonekana kuna mtu maalum anayewapelekea chakula na kuwaambia endeleeni kupiga. Na sasa wananyanyasa mpaka raia wasio na hatia wa kawaida tu. Umeelewa? Yaani kunyanyasa raia wa kawaida umemuonea. Yeye katumwa kulingana na shida yake, peleka mzigo Goma. Leo hii unakwenda uwa mama na mtoto, amekuuzi nini? Hana madini, hana nini. Wewe kama unachotaka ni madini uvamie, vamia madini, vamia mgodini.
Mgodini.
Umenielewa? Sasa wale naona kama vile kama kijilana kilichowashika na kitaisha muda si mwingi.
Kabla kuisha.
Kitaisha tu muda sio mwingi.
Madereva na nyinyi mlikuwa mnapata changamoto hizo sana huko.
Wanatusimamisha. Funguruma juzi watu wamevunjiwa vioo kibao hapo. Gari za Kitanzania vunjiwa vioo, mtu aje na mkewe akuibia jiko la gesi, waibiwa mito, simu madereva amenunulia Tunduma. Ukiangalia simu dereva atanunua wapi wakati maileji kapunjwa kwenye ofisi? Maileji yenyewe kapunjwa. Wewe urudi Tunduma una shilingi 40,000, simu ya shilingi 80,000 utanunua? Watu wamerudi na vitochi hapa. Wengine ngoja nimpigie tajiri yangu. Kama kichwa chako kiwe kumbukumbu namba ya tajiri pia huna. Abidi urudi tu pinda mgongo bendi ya Chipolopolo itakapozimika ndio hapo hapo.
Zamani mlikuwa mnalipa kama kiasi gani nyinyi sasa mkiendesha magari kama hivyo, safari za nje hizo na nini?
Udereva wa zamani ndio ulikuwa udereva, udereva wa sasa hivi ni uderere, kwa sababu vijana wengi waliofeli shule sasa hivi wamekimbilia, wanaona kazi laini ni udereva. Lakini sio kazi laini. Kazi ya udereva ina mambo haya:
Matatu.
kufa kabisa, kuvunjika vunjika na kurudi nyumbani bila ya kitu ni jambo la kawaida.
Hivi vipi?
Huwezi ukaiba wakati gari na GPRS, utachochola, utapiga town trip, itakuwa kipengele, umenielewa?
Kwa kipengele.
Na ikipatikana ajali na mawili ile, maana ile ni zero, unaweza ukaila wewe dereva au umlishe taniboi, umenielewa? Au wewe na taniboi wako muondoke, ikutwe gari tu inaunguruma rr rr rr, lakini taniboi na dereva wamekufa. Ndio inakuwa hivyo.
Bwana unacheza nazo vipi sasa issue kama hizo? Unaona kabisa kwamba hapa
Ishi kama hizo sio nicheze nazo vipi? Waliokuja ziharibu ni hawa vijana new generation walioingia juzi. Taniboi kila saa himiza, baba mimi sasa hivi nishaiva, mpaka namwambia kachukue sinia basi tupakue. Au vipi? Ananiambia nishaiva kiudereva. Ushaiva kiudereva vipi wakati mimi nakuona bado? Zanga zalala zawaka zazima. Umenielewa?
huyo ndio anakuwaje yani?
Huyo taniboi kielele nataka udereva haraka huyo. Nishawapata hao. Wenetu wengine wakina wanangusele. Wengine sasa hivi hawatusalimu, walivyokuja gereji watuamkia baba shikamoo. Lakini sasa hivi ya kufanya ile pita kule ya kuona kunguru ya kuelewi.
Kama hakuelewi.
Si wajua wakishapata sana hulia mbwata. Wakishapata tu vijana wengi unakuta walia mbwata kwa sababu bado washamba hawajaona mbali. Wewe mmekufundisha gari tu ni hivyo, jenge kufundisha ndege uendeshe Imareti. Ingekuweje?
Mambo ni mengi pia kwenye kuendesha gari.
Mambo ni mengi, lakini hawa wanaotufanya hivyo ndio waliokuja kuharibu kazi yetu ya udereva. Kazi ilikuwa nzuri, dereva wasaminiwa, asubuhi wapitiwa na VX nyumbani. Leo hii dereva asubuhi wakodi bodaboda, madereva wengine wagongwa wengine sokota wapi. Sasa kwa nini tunaharibu udereva?
Okay, sawa. Sasa kuna ile ambalo pia nataka unisaidie pia. Burudani yenu ilikuwa ni nini hasa nyinyi kwa upande wenu nyinyi, labda mkienda kwenye kusafiri kama hivyo, nataka pumzike, labda ufike sehemu na nini, centers ambazo kwa mkitulia mkifika mnakutana na burudani zilikuwaje hasa? Wasanii gani walikuwa wanatamba sana kipindi hicho?
Wasanii waliokuwa wanatamba kipindi kile tulikuwa tunasikiza Msondo, Sikinde, lakini toka kuingia mkongwe Baba Dangote au vipi? Baba Dangote si unamjua Baba Dangote? Baba Dangote unamfahamu?
Dangote ndio yupi hiyo?
Mjui Mondi baba.
Ah, Mondi.
Mondi mwenyewe master. Toka kuingia Mondi, Mbosso, Nyimbo zake zimetutia mariwazo mpaka hata tanibui ya kilala mimi naendesha peke yangu.
Acha.
Wala sina noma.
Unadunda nazo tu.
Huku nakula moyo wangu we, nakonda kwa shida hawasemaje.
Burudani kabisa.
Burudani
Kwa mfano kama Kongo, kwa sababu umeenda sana Uganda, wapi huko? Ni wasanii gani wa Tanzania ambao wana hit sana huko, wanasikilizwa na wanawaelewa?
huku wanaohiti ni Mondi, Mbosso na huyu mwingine nani unamuita yule?
Wapi wewe?
Wabongo pia Lava Lava na mwingine yule Harmonize, hao ndio wanaohiti katika nchi hizo.
Lava Lava. Na Harmonize. Rayvanny yeye vipi?
Rayvanny pia ana hiti.
Mbosso yeye vipi?
Mbosso si ndio kwa sana?
Ndio kwa sana eh? Ah. Marioo yeye vipi?
Mario hao wengine bado, lakini Mbosso na Mondi mimi naona ndio wako hewani kweli katika nchi za watu.
Wale wa moto kabisa.
Wa moto, ya moto, ya moto be. Unajifanya bingwa kupenda.
Noma kabisa hilo.
Noma baba, noma.
Aliye vipi Alikiba? Maana naye kidogo
Alikiba yumo, kuna mambo yake yameongea masikitiko. Unajua kuna mziki wa kupoza ambao unaleta usingizi na kuna mziki ambao unakata usingizi.
hata usingizi una
Kuna mziki wa kuingia kitandani na kuna mziki wa kuendesha gari.
kichwani uko wapi hapa wenyewe?
Mziki wa Ali ukiwa nyumbani umetulia, umeuzishwa na mama watoto hivi, maana saa nyingine unaweza ukarudi chakula ulichokitaka sicho, lakini umewekewa tu.
Umetulia.
Kwa hiyo lazima usikize Alikiba. Au vipi? Ukiwa barabarani lazima umsikize nani? Diamond, Mondi, na nikiwa kwenye sehemu ya klabu nimetulia na wenzangu lazima nimsikize Mbosso.
Noma sana.
Inaoma sana.
Kwa sasa hivi msanii gani anakuvutia sana kwenye maisha yako?
Sasa hivi mimi nanivutia sana Diamond na Mbosso. Hao ndio nimeweka kipaumbele sana.
Noma kabisa.
Noma kabisa.
Mwezi.
Na shemeji yetu Zuchu. Shemeji yetu noma, noma mwanangu. Imenifurahisha sana. Ndio maana hata hoho tukaona tuite tu Zuchu. Bana uwezo hatuna. Lakini kwa uzuri wa ile gari au vipi na utulivu wake tukaona tuite Zuchu.
Sasa hivi kwenye magari umesema bado unaendelea au sasa hivi umeshatoka?
Nimeona nijipumzishe niingie kwa sababu kumbe kazi ya sanaa yani inatakiwa ubadilishe nguo, inatakiwa ulale kwenye AC, inatakiwa akili yako itulie. Sasa kwenye gari si ilikuwa kama tunaenda mochwale. Ulali kwenye AC, akili haitulii, nguo ubadili kila siku, shati kama kitambaa cha kusheni, yani umekuwa kiangayanga kama vile umesomewa albadili. Wewe unakuta kwamba sasa hivi naona kama ubongo wangu unatulia.
Mwanzo kwa noma eh?
Zama ilikuwa noma, noma baba. Madereva wengine utakuta usiku wachukua jogging kumbe kibini na kunguni. Amkuta mtu ajidai nachukua mazoezi bwana. Migongo imechoka. Mbona ulali mapema babu saa 8 hii, kumbe kibini ndani na tanapa.
Tanapa. Tanapa ndo nakuwa kina nani hapa?
Kunguni.
Kongoni.
Yaani ukilala kama cheza kaleti. Wewe usiogope kupigwa, yaani katika watu wote usiogopa kupigwa na tanapa. Wakikuta tena manati wale. Ndege utamla mbichi, nyama utaila mpaka kwato.
Wale noma sana.
Wale noma. Wale noma baba. Yaani kutana na simba mtaelewana. Japokuwa haongei.
Madereva sasa hivi wanafeli wapi?
Madereva sasa hivi wanafeli kwa kuona raha gari. Akipanda ngazi tatu zile ajiona da. Mileage yake ambayo 800,000 kwenda Kongo, wasikia mimi mzee nipe hiyo hiyo. Kwa sababu nyumbani hana mke, hajaacha hata spare tairi.
Wanataka yote.
Ataka ile ile yoyote ile. Ndio pale unapotumba maandazi njiani. Blaza naomba maandazi. Hafu sio madereva, ni maderere. Na hapa miaka miwili tu utasikia kachochola huko kasinzia.
Potea.
Kapotea njia. Sio madereva.
Nasikia nyinyi mnapigana juju sana nyinyi.
Kulogana ni moyo wako. Kama huna fani utamloga mwenzako. Lakini ukiwa una fani ndani ya kichwa utasema mimi silogi mtu, mimi najiongeza kifani naenda mbele.
Uoshe kupigwa wewe ukasema unaingia kwenye sukani pale upaonioni mbele.
Inatokea hiyo. Wabaya mafomeni. Fomeni mimi nimepewa mileage bado na yeye hajaniambia nitie basi hata 10,000. Tie hata 10,000 baba. Na mimi nikuombee heri. Basi fomeni wajidai sharifu, waniombea heri ya wapi? Mama yangu kaniombea heri, baba kaniombea heri. Fomeni pia unayesimamia kampuni, na nimekwambia kwamba mwambie bosi anifungie mipira ya Michelin, lakini hukumwambia bado wenyewe niomba posho, niomba posho ya nini? Na ndio wakudao wanaitwa chawa, mafomen.
Okay.
Hajui lolote lakini akwambia hiyo gari haivuti kushoto. Je, mipira ikiliwa? Wewe fomen dereva, wajueje tabu za kiudereva?
Una mpango sasa hivi kuingia kwenye comedian?
Kuna nini kuchekesha na nini?
Mdhamini wangu ambaye amenipokea da, nashukuru sana kwa kupokewa kwa sherehe.
Mpe sharati nani huyo?
Kwa sherehe.
Au tumwache.
Tumwache tu.
Ila tunapanga tuje tumtafute siku moja.
Mimi siku moja mtamtafuta. Huyo ndiye amenipa begi zima la kubadili na badili ya sasa hivi kutwa mara tatu, naoga kwenye bomba la mvua, sio ile ya kopo tena na choo passport size, maana nilikuwa naonekana kipande hichi kiko nje, kipande hichi kiko ndani. Kwa hiyo nikiinuka na kopo wachuchumaa, umekuwa kama piga kachura.
Sasa hivi show unataka bei gani sasa mtu akikutafuta hivi?
Mi kwa show yoyote ni maelewano tu. Yaani kwa kutangaza nishatangaza makampuni mengi. Umenielewa, na bado nataka makampuni yazidi kuongezeka. Au akina Superdol naona kawa chelewa. Wakina Bin Sulumu Traders naona kawa nachelewa.
Wasogee malizane kabisa. Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi. Neno lako la mwisho kwa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Langu la mwisho nasema hizi kazi zinataka busara na taazima na utulivu. Madereva sasa hivi wengi walioingia si madereva, ni maderere. Dereva wakuta analala kwa sababu ya relay. Wakati relay ni kitu cha kubadilisha wewe mwenyewe, lakini pia anaweza akakiitia fundi.
Familia yako wapi familia yako?
Familia yangu mimi iko Tanga, wilaya Muheza, tarafa ya Songa, kata ya Bwembwera, kijiji Panga Mlima. Mimi na watoto wawili, Pilipili na Ndimu, hao barabarani hatuwataji.
Watoto wangapi hivi? Baba wao wataki.
Watakuja wenyewe baada ya kwenye msiba, akisikia babako amekufa kwa sababu mama kataka nimkomboe, mimi nimeshindwa. Watakuja wenyewe.
Sawa sawa.
Japokuwa tuko sura copyright.
Zungumza la mwisho na watu wako wanakutazama sasa hivi. Agana nao.
Bana, nawashukuru.
Shika mic agana.
Na nawaomba wadhamini wangu kama mwajitokeza mjitokeze, umenielewa, kwa namba zangu 0715 30 99 38. Si
Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Bana, hebu agana na watazamaji wa Bongo Plus, ambia na mtazamaji wa Bongo Plus TV, asante kwa kutazama.
Mtazamaji wa Bongo Plus TV, asante kwa kunitazama. Mkongwe, umenielewa, na niko barabarani muda mwingi. Umenipata bwana. Ukitaka mambo ya njia nitakueleza, ukitaka sanaa utaikuta hapa kwangu. Sijui umenielewa?
Vyote.
Wala vyote sina noma.
Wote upo.
Ukitaka ufundi kama gari imezima kwenye mataa pia niite, lakini niambie njoo na spana kwa safari hii. Au unasemaje mkongwe? Ukitaka kupigiwa rangi gari turudishe modeli mpya ile, yani modeli ya zamani tunaitoa, tunarudisha modeli mpya, iwe Subaru, iwe Crown, iwe Spacio, umenielewa bwana? Tunarudisha modeli mpya. Mark X tuleteeni, tuko na gereji yetu wenyewe tunatengeneza. Ukija utatuulizia Tandale kwa namba hizi, sisi tutakutengenezea gari na utaisahau wewe.
Ni wapi hapo?
Tuko Tandale.